Baba, katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo, tunashuka chini ya miguu yako Bwana, tukisema ni asante kwa ajili ya neno lako. Mwokozi unaweza, Mwokozi hakuna aliye kama wewe. Ibada ya siku ya leo ikabebe neema yako. Wote ambao wamefika katika madhabahu yako, Mungu ukawabariki Baba, ukawatetee, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo injili yako inafika, wacha watu wako wakafunguliwe, wacha watu wako wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yananiambia ya kwamba neno lako ni upanga ukatao kuwili. Neno lako lina nguvu ya kuligawanya nyama hata na mifupa. Wacha Mungu wa majeshi siku ya leo neno lako likalete nuru katika ukoo wetu, likalete nuru katika damu ya ukoo zetu, likalete nuru katika nafsi zetu, katika roho zetu, katika maisha yetu, in the name of Jesus Christ. Baba, niko mbele zako tayari kutumika pamoja na wepo wako. Nguvu za Roho wako Mtakatifu zikajae na zikatamalaki. Hata wale ambao wanafuatilia injili hizi Baba, maisha yao yakabarikiwe, maisha yao yasiwe ya kawaida, ukawatendee jambo la kipekee katika jina la Yesu. Baba, tumeshuka chini ukainuliwe na ukapate kuonekana wewe peke yako. Tunaenda kumkanyaga joka Leviathani siku ya leo, tunaenda kumpiga mkuu wa bahari, tunaenda kumpiga mkuu wa anga, tunaenda kumpiga mkuu anayelishikilia lango la koo zetu, in the name of Jesus Christ. Madhabahu yanaenda kuporomoka, ngome zinaenda kusambaratika, confusion inaenda kuachilia watoto wa Mungu, laana zinaenda kuondoka, aibu inaenda kuondoka, vilio vinaenda kuondoka. Watoto wako waliofika katika madhabahu yako, Mungu kanyooshe mkono wako ukawaguse na kuwatetea, ukawapiganie na kuwakomboa. Ninasimama kama nabii na ninasimama kama kuhani wako, ukiwa umeniweka mafuta mfalme, tukiwa tunavunja kila ngome, tukiwa tunaporomosha kila anga, tukiwa tunaalika utukufu wako, tukiwa tunaalika uwezo wako. Neno lako Bwana Yesu likatetemeshe kila mizizi ya miungu. Neno lako Bwana Yesu likapigane na kila roho inayopigana na vijana. Neno lako Bwana Yesu likapigane na kila madhabahu yanayoinuka kinyume na wamama, kinyume na akina baba, kinyume na watoto, hata wale walio katika tumbo ya mama zao. Neno lako likasimame kuwatetea wale wote walionaswa, likasimame kuwatetea. Ibada ya siku ya leo isiwe ya kawaida baba yangu. Ibada ya siku ya leo ikabebe moto wa kipekee, moto ulioshuka wakati Eliya alipoinua madhabahu. Mfalme, madhabahu ndiyo haya yameinuka mbele zako. Ninadhani ukitazama unaona sadaka katika madhabahu haya. Father, you can see a sacrifice upon this altar. Ninaomba siku ya leo moto ukashuke Baba. Ninaomba siku ya leo mwanzo mpya ukaonekane Baba. Ninaomba siku ya leo ukaachilie nguvu zako Baba. Ninaomba siku ya leo ukafute mtu machozi Baba, ukaondolee mtu magonjwa, ukimwi ukaondoke, kansa ikaondoke, TB ikaondoke, pneumonia ikaondoke, asma ikaondoke, magonjwa ya mishipa, mifupa, all body tumors, growth zote zikaondoke, ndoto chafu chafu, ndoto mbaya, kulishwa ndotoni, kutembelewa na maroho katika ndoto zote zikakome. Kila kinywa kinachoinuka kinyume Na wateule wa Bwana kikakamatwe na kikapigwe na radi ya Yesu. Kila mkono unaonyooshwa kinyume na wateule wa Bwana ukakamatwe ukafedheheshwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako Baba, uwezo wako Baba ukaonekane siku ya leo. Ninakualika Mwokozi, ninakualika Baba wa mbinguni, ninakualika Mtakatifu wa Israeli, ninakualika Adonai, Adonai the Lord and the Master, it is you. Siku ya leo Baba, mfungue yule mjane. Siku ya leo Baba, mfungue yule kijana. Siku ya leo Baba, mfungue yule binti. Siku ya leo Baba, mfungue yule mwanabiashara. Siku ya leo Baba, mfungue huyu mjane, mfungue huyu kijana, mfungue na huyu mtoto katika jina la Yesu. Tuma jeshi la mbingu. Ninamdai Mikaeli, ninamdai Mikaeli, ninamdai Mikaeli. In the realms of the prophetic, yuko wapi Mikaeli? Yuko wapi Gabrieli? Yuko wapi Rafaeli? Mentelikolia dabrante kebabaya mesibeligadoski brande malubre digadia sobrebalia kadaya zelito koliata ya bande. Mungu wa Israeli, ni wewe tunayekuabudu. Hatuinamii wanadamu, hatuinamii sanamu, hatuinamii miungu, hatuinamii waganga, hatuinamii wachawi, hatuinamii Freemason, hatuinamii Illuminati. Tunakuinamia wewe, wewe Simba wa Yuda, Simba wa Yuda. Unaponguruma maisha yanafunguka. Unaponguruma watu wako wanakombolewa. Unaponguruma Baba, watu wako wanainuliwa. Siku ya leo, katika ibada ya leo, siku ya leo, katika ibada ya leo, ikajulikane uliniita, ikajulikane ulinipaka mafuta, ikajulikane uliniita, ikajulikane ulinipaka mafuta, ukawafungue wanangu wote wa kiroho popote pale walipo, ukashughulike na wanangu wa kimwili, ukashughulike na ndoa zetu, ukashughulike na kazi ya mikono yetu, ukashughulike na vita yetu, vita yote ambayo imeinuliwa leo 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 leo, unaenda kutupea ushindi, unaenda kutupea ushindi, unaenda kutupea ushindi, unaenda kumwangusha Dagoni, unaenda kumwangusha Dagoni, unaenda kuiangusha miungu siku ya leo. Damu ya ukoo wetu, eti damu ya ukoo zetu ikakontroliwe na nguvu ya damu ya Kristo Yesu. Na mtu wa Mungu aseme, mtu wa Mungu aseme, mtu wa Mungu aseme. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana? Hapana, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Genesis chapter number 27 verse 22. Mwanzo 27 mstari wa 22. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Genesis chapter number 27 verse 22. Biblia inasemaje?
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitarejelea. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Haleluya. Hebu mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ambaye anatajwa hapa ni Yakobo, ambaye baada ya kukutana na malaika wa Mungu aliitwa Israeli. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo alipokutana na malaika wa Mungu akabarikiwa. Lakini nikikuregesha nyuma, hapa ndipo chanzo cha baraka yake kilianzia. Haleluya.
Amen.
Alienda kwa baba yake akajivalisha ngozi ya mnyama katika mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili akienda kwa baba yake, baba yake akimgusa aseme huyu ni Esau, maana mikono ya Esau ndio huwa iko na nywele nywele nyingi. Sema manipulation. Manipulation. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani huyu hakuwa ni Esau, alikuwa ni Yakobo. Yakobo akaenda kwa baba yake Isaac. Isaac alikuwa yuko kipofu, alikuwa haoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huo wakati Esau yuko mbioni anatafuta mawindo ampeleke baba yake ili ambariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huku nyumbani kuna manipulation inafanyika kusudi baraka yake iibiwe. Nadhani unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hasa alipoenda kwa baba yake, baba yake anamwambia hii sauti ni ya Yakobo, lakini mbona mikono ni yako? Bwana Yesu asifiwe. So kumbe yule anayebeba baraka yako, hata kama sauti itakuwa ni ya mwingine, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, lakini manipulation zikifanyika, baraka yako inaweza ikashift ikatoka kule ikaenda kwa mwingine. Ulimwengu wa kiroho huwa uko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So kumbe baraka inahitaji macho ya kiroho. Haleluya. Yule anayetakiwa kukubariki anatakiwa afungue macho yake ya kiroho aweze kukutambua. Sasa uchawi huwa unaingilia kati, unaanza kusababisha yule ambaye ni wa kubarikiwa aonekane yeye ndio hafai, na yule asiyefaa huwa ndio baraka inamtafuta, maana kumefanyika manipulation. Sijui kama tunaelewa. Baraka zilikuwa zinafaa ziende kwa Esau, lakini Esau ye akawa yuko mbali. Ndugu yake Yakobo akaambiwa na mama yake, huyu baba yako haoni. Haleluya. Baba yako huwa haoni. So kitu utafanya, akachukue mnyama, akajifunga ngozi ya mnyama kwa mikono, akamwambia we nenda kwa babako. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ilikuwa ni yake. Haleluya. Lakini ule muonekano akasema okay, wacha nikubariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ndivyo huwa uchawi unafanya watu wanateseka. Haleluya. Unapata kuona yule mtu ambaye ako very genuine, very loving, very caring, very compassionate, yeye ndio anatupiwa mikuki, anaonekana yeye ndio mbaya. Hivyo ndivyo uchawi huwa unafanya kazi. Ndio maana leo wewe ambaye unanisikia, kuna vitu tutakuwa tuna correct, kuna vitu tutakuwa tunatengeneza, na ile anga yako itakuwa inarudi kwako.
Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo mvua si hoja. Anga zinajua tumepiga wapi, ndio maana zinaleta interruption, lakini zimevunjika na ibada itakamilika kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So katika ulimwengu wa roho hivyo ndivyo vitu huwa vinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Witchcraft haiwezi kafanyika bila manipulation. There must be manipulation. Bwana Yesu asifiwe. Lazima habari yako ipeanwe vibaya, ndiyo mambo yasiende vile yalitakiwa. Haleluya. Ndiyo maana unaona roho lilipoinuka kwa maisha ya Yusufu, habari mbaya ilipeanwa kuhusu yeye, akaenda akafungwa, ikamchelewesha. Lakini Mungu alivyomwema alimregeshea maradufu. Leo utakuwa unaregeshewa maradufu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. So Yakobo anaenda kwa baba yake akiwa amejivalisha ngozi ya mnyama. Baba yake anambariki yeye, lakini ile baraka ilikuwa inafaa iwe ya ndugu yake Esau. Bwana Yesu asifiwe. That is how ulimwengu wa kiroho uko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako right juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, yoyote aliye na baraka yangu, yoyote aliyenitangulia na kuninyakulia baraka yangu, leo ninairegesha, leo ninairegesha, leo ninairegesha in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe mkono wako unaweza ukatumika kukupokonya baraka zako. Haleluya. Kumbe mkono wako unaweza ukatumika kukufungia milango yako. Haleluya. Nyosha mkono juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, yoyote niliyempa fedha au yoyote aliyechukua fedha yangu akaipeleka kwa miungu, kuanze kuwaka moto huko, kuanze kuwaka moto huko, in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu huwa kuna wengine anakuja anakusalimia, akishakusalimia amekuconnect, wanaanza kukufuatilia mara moja huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa kila kitu unachoshika kinakufa kwa sababu you are connected. Sema: Baba, katika jina la Yesu, kila roho ambayo inanimonita, kila roho ambayo inanimonita ikapigwe na radi ya damu ya Yesu.
Pigwa na radi ya damu ya Yesu.
Kwani nyinyi hamuoni vile ulimwengu wa kiroho huko? Nilipopiga kidogo yameamua yalete manipulation eti kamvua. Na mimi ninatabiri kuwake jua, ikajulikane Mungu anasikia watumishi wake in the name of Jesus. Mpe Yesu makofi. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wengine wanakuja wanakushika mkono, alafu anaenda anashika mchanga, alafu anaenda anazika, mambo yako yanaanza kukufa. Sema Baba, katika jina la Yesu, kila uchawi, kila uchawi, kila tamko lililofanyika kupitia mikono yangu, kupitia mikono yangu, wewe Yesu uliyesulubiwa na ukawekwa misumari kwa mikono, siku ya leo ninasimama na ushujaa, ninasimama na ushindi wako in the name of Jesus. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu aseme jua ni yeye. Haleluya. Kwa hivyo heri useme. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kwemba kama usemi ni wewe ndio tunajua unatufungia anga. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. So katika ulimwengu wa roho, mikono, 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 mikono hii, mikono hii inaweza ikasababisha baraka ikashift kutoka kwako ikaenda kwa. Si umeona Biblia vile imeonyesha? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Yakobo alikuwa anabariki watoto wa Joseph, aliweka pia mikono yake cross. Haleluya. Akambariki yule mdogo, akamwacha huyu mkubwa. Maana alikuwa anajua hizi tactics. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Siku ya leo kama kuna mtu alinyoosha mkono kinyume chako, huo mkono unang'olewa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alinyoosha mkono kinyume chako, huo mkono tunaung'oa katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alinyoosha mkono kinyume cha watoto wako, huo mkono tunaung'oa katika
jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nikiwa primary I was very bright. Nilikuwa either nikae number 1, number 2 ama number 3. Either number 1, number 2 ama number 3. You can go and do your own research. Kuna shule inaitwa Voi Primary School, nenda pale kaulize, watakuonesha. Kuna shule inaitwa Ray Primary School iko Sagala, nenda watakuonesha documents zangu. I was very bright. Lakini nikaja nikafika class 7 nikaletewa muogo. Unajua muogo hii ya shambani. Haleluya. Na mtoto mmoja ambaye tulikuwa tuna compete na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akaniletea muogo. Nilipoula ule muogo, akili ilianza kuwa mala. Akili ilianza kupoteza network. I'm telling you. Nikaja nimejipata niko number 8. Jesus, nililia sana. Bwana Yesu asifiwe. So kumbe mtu anaweza akaleta kitu akupee eti akuweke chini kidogo. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, chochote kilicholetwa, iwe kililetwa nikiwa mtoto, kikaletwa nikiwa ninajitambua, au kililetwa nikiwa tumboni, nikakishika kwa mikono yangu, kikasababisha hitilafu katika maisha yangu, kinavunjika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus.
Kuanzia leo,
Kama hauamini uchawi, haujawahi pigika. Sikudanganyi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauamini uchawi, haujawahi pigika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kuna rafiki yangu yuko hapa anaitwa Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anampenda Mungu na huwa tunaheshimiana na yeye.
Haleluya. Leo hii Okwemba anakuja ananiita, ananiambia nimeona kuna ile rungu ile ya kishujaa ya Kimasai iko hapo nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikaiona na nikaenda nikamuita mwenyewe. Nikamwambia njoo, hii ni yako. Akasema pastor, hii ni yangu. Yaani pastor, Mungu anaishi. Hii kitu nimeiweka ndani, nimefunga na kufuli, na kwangu hakuna mtu anaingia ovyo ovyo. Leo iko hapa tena sahihi. Akaiokota na tukaiombea. Akaniambia hii pastor inamaanisha utawala kwetu. Ukiona Masai na hii rungu inamaanisha yeye ni kama elder, yani yeye ni kiongozi, ni nguvu yangu. Lakini pastor, nguvu yangu imetoka kwa nyumba imekuja hapa. Pastor, hawa wachawi wanashindwa na mimi kwa sababu niko karibu na kanisa. Haleluya. Ni kwa sababu ukiwa unaomba huwa ninaomba na wewe. Hata kama ninapika chakula huwa ninakiweka chini, tunaomba pamoja na wewe. Solomon, ubarikiwe pamoja na nyumba yako. Na yule aliyeinterfere na hiyo rungu, iwe anapakwa uteo, iwe anapakwa kijembe, tunamfyeka katika
jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So kama hauamini uchawi na mazingaumbwe, imebidi nikwambie huo ushuhuda ulio hai uusikie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu viko hapa. Nishawailetewa kuku imefungwa miguu. Kuku imefungwa miguu. Nikazunguka kwa kila mmoja hapa nikiuliza, hakuna aliyesema ni yake. Nikaifungua, nikaipaka mafuta, niliipata imeregeshwa tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikampigia my father, akaniambia hiyo puuza, ikija tena ichinje ile. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Unajua hakuna mapatano kati ya nuru na giza. Ukiona tunasema hivyo ujue hatuna ukoo na giza in any way. Bwana Yesu asifiwe. Nishaletewa irizi hapa, limefungwa mafundo manne, nikalifungua na nikalichoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Pashakujaga kobe na ikasimama kwenye madhabahu. Haleluya. Unajua sipendi kuongea uongo. Jina la Bwana lipewe sifa. Eti kobe imekuja na ikasimama wapi? Huo wakati nilikuwa nimetoka, nimeenda kununua vitu vya madhabahuni, mapambo ya kumtukuza Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Si kobe hii hapa kwenye madhabahu, si unaiona hapa? Ilikuja ikachukuliwa video na mke wangu. Ilikuja ikasimama pale pale, unaona nyungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Aya, ushers waonyesha wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yaani likobe limetumwa, sijui ni mchawi aliingia ndani ya hiyo kobe akaamua aje aweke slow progress. Haki ya Mungu, leo tunaenda kuvunja katika
jina la Yesu Kristo.
Sumeiona ni kobe hiyo, na sumeiona iko hapa kwa madhabahu. Kwa nini sky hapo chini? Kwa nini ije hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si AI vile wanasema eti AI. Hiyo si AI. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen. Kobe ilikuja hapa. Amen. Kwa mtu ambaye sio wa rohoni atasema tumerukwa na akili. Kwa mtu ambaye sio wa rohoni atasema tunaongea mambo yetu. Alafu kwa wale ambao wako deep in the occult wataanza kusema huyu anagonganisha. Tunajua hizo maneno, we know. Lakini leo huyu Mungu ambaye tumemwambia asimamishe mvua, aweke jua, Anaenda kunyoosha mkono wake na itajulikana ya kwamba wako watumishi wake hata katika anga hii. Ikajulikana ya kwamba wako watumishi wa Mungu hata katika anga hii. Ikajulikana ya kwamba wako watu ambao wamejitolea kwa ajili ya kumtumikia Mungu. In the name
Jesus Christ.
Leteni simu kama mmeiona kobe, sitaki simu ichokorwe. Iletwe hapa, ni simu ya kuhani hiyo. Kobe imeonekana haijaonekana? Iletwe. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeona ni kobe imepanda madhabahuni? Ama muione? Eh? Si hapa. Kwa hiyo tukisema kuna wachawi hatubahatishi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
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 Kuna vita vingine huwa napigana navyo hapa hata sifai kuambia hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita ambavyo huwa nikisimama hapa huwa napigana navyo lakini sifai kuambia. Manake hivyo si haviko katika uwezo wenu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So unaona mkono unanyooshwa unawekwa kwa mtu, alafu baraka za huyu mtu inatoka hapo inaenda kwa yule. Mkono wako leo unatakaswa katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ombea mkono wako unyoshe kuelekea madhabahuni. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Huu mkono wangu ulionipea unabeba nyota yangu, unabeba uhai wangu, unabeba bidii yangu na juhudi zangu. Chochote kilichofanyika kupitia hii mikono yangu, kupitia hii mikono yangu, leo ninakirekebisha. Nyota yangu rudi, afya yangu rudi, kibali changu rudi, ndoa yangu rudi. In the name of Jesus. Jiulize kwa nini pete hauvalishwi kwa kidole cha mguu? Pete unavalishwa kwa sababu mkono unabeba mpaka nyota ya ndoa yako. Haleluya. Sasa ukienda kusign check unatumia mkono. By the way, nilikuja nikagundua kila dhambi inayotendeka huwa mkono umehusika. Kaa chini uimagine, kila dhambi inayotendeka huwa mkono umehusika. Piga mahesabu wewe mwenyewe, tafakari, fikiria vizuri. Wewe fikiria mwenyewe, tuanza kujifikiria. Anza kujiingililia maishani mwako. Haleluya. Hata wale watoto wanaoenda kusemana shuleni, amenipiga ticha huyu amenipiga, mkono umehusika. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kwa hivyo hii mikono yako uko ukiitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mikono yako uko unaitaka, unaibebesha damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Yule kijana amepigwa kauawa mawe juzi, mikono yake labda neema tu aliibiwa nyota kupitia ndoto, akapewa roho ya kifo, ile uhai wake ukachukuliwa. Listen, kuna mama mmoja nilikuwa namuombea Voi, wakaniambia kuna wachawi level fulani huwa wakiingia ana uwezo wa kuiba miaka, akapunguza miaka yako 30 akajiwekea yeye na akakurushia zile shida zake. So unashangaa mtu ni binti wa miaka 30 ana shida ya mgongo, mara arthritis, mara shida za wazee, kumbe kuna kizee kinasafiria afya yake. Leo tunapiga hiyo anga, tunaiporomosha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hauna ujasiri, mlango uko wazi, ondoka uende, labda ibada sio yako. Lakini kama wewe ni prophet, una roho ya kinabii, utakanyaga joka, umkate kichwa, umtoe pumzi in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nani ashawahi lala alafu akasikia amepigwa na kitu akashtuka? Yaani umelala Ukasikia ni kama umepigwa risasi, ukaamka ukashtuka. Nani ishamfanyikia? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwa ni attack. Imeona uko na nyota kubwa, sasa inakuja kukuondoa haraka. Ukiona hivyo, huwa wako na picha yako mahali, wanajaribu kupiga, wanajaribu kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hivyo, unafaa upige magoti, uweke mkono wako wa right chini. Bwana Yesu asifiwe. Na uombe useme, Baba, popote pale katika ardhi hii ulioiumba panafanyika njama ya kunitupa katika ardhi hii, nimeweka kikomo in the name of Jesus. Hallelujah. Kwa jina la Yesu sitaondolewa, nimekita mizizi. Jinsi nilivyoshika ardhi hii, mizizi ikashikilie kwa jina la Yesu. Ishanifanyikia mara mengi. Sengine nimetulia, nasikia nimepigwa, nimeshtuka. Na mimi huwa ni mjanja, nikiona hivi naanza rakoteke baladaba zelelelelele. Hata kama kuna maji ya vyombo najimwagia rabobo hekete lele setete. Haleluya. Unakuwa you don't care. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuondolewa haraka haraka. Usikufe kizembe kizembe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kuna maji ya kuna ile sima sima imebaki, satatatata shititititi, ndio nikimaliza sasa, sasa what was I doing? Inabidi ninang'ara sasa. Haleluya. Yaani unajua ulimwengu wa kiroho unapenda mtu ambaye ako very sharp, very fast, very very ready to react. Haleluya. Ukikanyagwa katika ulimwengu wa roho ukinyamaza, ushatawaliwa. Ukikanyagwa katika ulimwengu wa roho unyamaze, ushamilikiwa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa na watoto wako, kataa na nyumba yako, kataa na afya yako, hebu kataa na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kabisa. Haleluya. Usikubali. Ayubu alikataa na uhai wake. Ayubu akakataa na imani yake, maana mke wake alimwambia mtukane Mungu ufe. Ayubu alisema siwezi, hata kama nimeliwa nimebaki mfupa, bado Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua baada ya John the Baptist alikatwa kichwa, Yesu aliongea na akasema, kweli ufalme wa Mungu unateseka na wenye nguvu ndio watakaomiliki na kuutawala. Bwana Yesu asifiwe. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus. Ipokee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri. So nimekuonesha mystery yenye iko hidden na mkono wako. Mikono hii inabeba nguvu. Mkono wako wa left huwa unabeba uhai wako. Left hand, it carries your life. Ndio maana uko connected na moyo. Moyo uko upande wa kushoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uko upande wa kushoto. Wakitaka kukupunguzia maisha, ni huu mkono wanaupiga. Haleluya. Unaweza ukalala ukasikia ni kama kitu kimechukuliwa kwa mkono wa kushoto. Nani ashaisikia kitu kama hicho? Basi vita vyenu ni vyepesi vyepesi. Haleluya. Ama kuna watu wanapitia na wasemi, hautaki kujionyesha. Najua kuna watu wamepitia ni vile hawataki kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize kwa nini Yesu alipigwa hapa na akapigwa hapa. Ni kwa sababu kuna mmoja alikuwa amepigwa uhai, alilazimishwa kuondoka kabla. Ndiyo alisema anaweza akauondoa uhai wake na akauregesha. Lakini in real sense that was a premature death. Katika mtazamo wa kidunia, katika ulimwengu wa kiroho alitupea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini in the pattern of men that was premature death. Hallelujah. Mkono wako wa right ni kumiliki kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujui kama unaweza ukasalimiwa hivi na mtu aliyetoka kwa ibada zake, ukienda nyumbani unakosana na mme wako na hata hujui mnakosania nini. Salamu tu hivi tu. Ndio. Unaenda nyumbani kitu kidogo tu kishaanza maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni vitu tunazijua, we know these things.
That is why we speak about them. Tunaziongelelea maana tunazijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati fulani nilipokuwa niko kwenye mtumishi mmoja anaitwa Simon kule Voi, nilikuwa nikitoka kuombea watu wa Mungu, nikienda nyumbani tunakorofishana na watu wa nyumbani. Nikaja nikamuuliza Mungu nini kinachofanyika, akaniambia ukiwa unasimama madhabahuni ombea mikono yako. Kuna wengine yale maroho ambayo yamewafunga yakiona wewe ndio una neema ya kuwafungua huwa yanakufuata wewe, sasa yanakupiga wewe. Sasa wewe ukienda haujajitakasa, hujatakasa mikono yako, unaenda unaambukiza hiyo anga kwa watu wako. Sasa yale maroho yanaanza kupambana na wewe yakiwa ndani ya watu wako. Hapo ndipo unaweza muangalia anti yako na kulaani wewe mwanamke, lakini ni roho, it is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Sio yule anti yako, ni lile roho umepigana nalo kule. Sasa umelitoa kwa ule mwili, linatafuta mtu wako wa karibu ambaye mnaheshimiana, likuvunjie heshima. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema siku ya leo ninanyamazisha kila roho la malipizi In the name.
Kila roho ya malipizi. Jesus Christ.
Mungu ameweka jua, hajaweka jua. Wapi shangwe na vigele? Haleluya! Kitabu cha Yoshua 1:3. Bwana Yesu asifiwe. Dunguri za chomeka huko Kilingeni, vitu vinaharibika. Kuku ni ya 13 sasa, hakuna matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1:3. Joshua chapter number 1 verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unabarikiwa. Haleluya. Kama unampenda mtumishi wa Mungu ambaye uko chini yake utabarikiwa. Kama humpendi, huwa ni mapigo unajitakia. Kwa hivyo heri unipende tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua 1:3. Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mahali, sikiza, kila mahali, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikono na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Eti mikono na miguu.
Na miguu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa unaoneshwa mguu unakupatia nguvu ya kumiliki, the power to dominate a territory. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule wakati nilipoinua haya madhabahu, nilivua viatu nikaja nikakanyaga kwa miguu na nikasema, Baba, katika jina la Yesu, kile ulichokiweka ndani yangu hakitakufa. Unaenda kukichipua na kinaenda kuzaa matunda, na nyinyi ni sehemu ya hayo matunda. Wengine wengi pia ni sehemu ya hayo matunda. Tangia tumeanza ministry, Bwana Yesu asifiwe. Tangia tumeanza ministry, watu kama zaidi ya 30 wamekuja hapa na Mungu amekuwa akiwafungua. Wanakuja, miujiza inatendeka hapa, wanapona. Ni ile agano nililoliweka na Mungu baada ya kukanyaga hapa na miguu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa huwa iko hivi, wakati mchawi anachota nyayo zako, haleluya, huwa anakunyima nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anakunyima nini? Nguvu ya kumiliki. Yaani unaweza ukapokonywa ndoa yako, mtu amekuja akachota nyayo zako. Unaweza ukarushiwa roho ikakupoteza akili. Unaenda bank unaambiwa signatures do not match, this is not you. The signatures do not pair, this is not you. What happened? Mtu alienda akachota nyayo zako akaweka kwenye nyungu yake ya kichawi. Leo tunavunja katika
Jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Mama yetu hapa anasema it is true.
Unaweza ukaibiwa destiny, yani unaweza ukanyang'anywa kibali. Unaenda benki kuweka signature, unaambiwa hazimatch. Kumbe ulipotezwa akili ya kuweka hata ile signature yako, unasahaulishwa. Kuna wengine wamesahaulishwa manyumba yao, ananyimwa interest kabisa ya kwenda kwake. Nini kilifanyika? Nyayo zilichotwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaa ninaombea mama mmoja pale Voi, yale mapepo yakanambia, huyu tulichukua miguu yake tukaiunganisha na miguu ya kuku, tukaweka ndani ya chupa na tukafunga. Ndio maana mpaka leo hata akija kwao huwa ni kama amewekewa makaa ya moto, hawezi akatulia. Huo uchawi tunauporomosha in the name of Jesus. Hallelujah. Niwaambie ushuhuda mfupi. Juzi tulipokuwa tunaombea majina yetu, haleluya. Unajua kuna kitu kilifanyika. Hata wewe nataka uanze kukumbuka baada ya ile ibada ya juzi tuliombea majina yetu, nini kilikufanyikia? Mimi kuna bishop mmoja ni kama baba kwangu na mheshimu, anaitwa Bishop Bethel Jamwaka. Wangapi wanamjua Bishop Bethel? Anaitwa Bishop Bethel. Baba fulani hivi wa furaha furaha, ana furaha furaha sana, mzee fulani Mtaita. Amepewa neema na Mungu. Haleluya. Namjua Bishop Bethel? Patie Yesu makofi mazuri. Iko kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Eti huyo bishop ni baba yangu. Ni watu ambao nawaheshimu sana, watu wazima, wazee wakubwa wa neema. Ati ananipigia simu ananiambia, my son, nimeangalilia nikaona wewe ndio kidogo naweza nikaandamana na wewe. Kuna mkutano wa mheshimiwa nimealikwa. Nataka tuende tukamwone Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hasa unajua mimi siwezi fanya maamuzi kama sijaongea na my father. Nilipompigia baba yangu akaniambia ongozwa na Roho wa Mungu. Uzuri baba yangu huwa sio wale wazazi wa kukufanyia maamuzi, anakuachia unajifanyia wewe mwenyewe maamuzi. Na hivyo ndivyo pia nimependa kufanya. Huwa napenda niachie watu wajifanyie maamuzi yao, lakini nitakupa mwelekeo wa Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe atakusaidia. Mimi sina nguvu ya kukubadilisha. Roho wa Bwana mwenyewe atakubadilisha. So mimi nikakaa nikaona schedule yangu itakuwa busy sana. Nikakaa kama nusu saa nikamwambia, baba, unajua nakupenda sana na kuheshimu, ila kusema kweli naona kesho nitakuwa nimeshikika. Lakini alielewa. Na mimi nikajua ni ile ibada ambayo tulikuwa tumebariki majina yetu. Sio kama unanielewa. Jina lako litakubalika ikiwa utaliombea na utaliunganisha na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ibada sio sarakasi tunafanya wapendwa, ni vitu vilivyo hai. Sasa ndo nika connect nikasema wow, kumbe baada ya ile ibada jina langu limesambaa na upepo. Unajua upepo huwa ni agent ya Mungu. Upepo unaenda unaingia kwa sikio la mtu, inaingia ndani na kuwa ni ufahamu. Hebu nimfikirie David. David, una shida gani? Uko hapo umekuja kunitembelea. You understand? The wind, upepo unaweza ukakupeleka kwa destiny helper wako akakutafuta. Jifundishe pia kucommand the wind. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna watu nimewaombea wako sehemu za nje, wako mataifa ya nje. Ninaomba na wao, ako Uganda, ninasema huo upepo ulioko hapo, nina partnership na upepo huo. I commanded the wind to enter your lungs, to enter your body. Now come out you spirit. Unaona mtu anatapika kupitia screen. Ni vitu vimefanyika. Ingia kwa TikTok yangu utaona. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo vinafanyika. You can command the ground. Unaweza ukaiamrisha ardhi kwenye yule mtu yuko. Unasema hapo alipokanyaga, Baba wa mbinguni, kwa amri yako naiamrisha ardhi ile ibebe moto. Unaona ule moto unaingia kwenye spirit ya mtu, anafunguliwa. I have seen those things working. Nimeona vikifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ama unachukua maji unayaombea, unayabebesha nguvu ya damu ya Yesu, unamwambia sasa kunywa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, now out your spirit, roho linaondoka. These things are alive. Ni wewe ndio unaogopa kwa sababu mikono yako imefungwa, umepewa hofu na uoga wa kuitumia hii mikono yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hii mikono yako ni silaha kubwa katika ulimwengu wa roho. And I'm very glad maana kuna mwanangu mmoja ambaye anajua hizo siri kubwa za mikono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ukitaka kudhibitiwa watakunasa mikono. Haleluya. Kataa every limitation. Sema no limitations. No limitations. In the name of Jesus. Hakuna vizuizi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So kitabu cha Yoshua 1:3 kinasema popote patakapokanyaga miguu yako, usikanyage na viatu, no, kanyaga na miguu yako. Ndio maana Musa anaambiwa na Mungu, vua viatu vyako, maana mahali hapa ni patakatifu, ili nikutakase, nikupe nguvu ya kumiliki na kutawala. Ukirudi kule, hiyo fimbo yako igeuke iwe nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toto, nyamaza. Hii ni ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka ushike mguu wako wa left. Wa left. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unaweza shika mguu wako wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mbona unaketi hivyo? Keti ukiangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shika mguu wako wa kushoto. Sema Baba, katika jina la Yesu.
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 Nimeshika mguu wangu wa hatua.
Nimeshika mguu wangu wa hatua.
Kila hatua iliyokatishwa katika maisha yangu,
Kila hatua iliyokatishwa katika maisha yangu,
kila hatua iliyowekewa vizuizi,
kila hatua iliyowekewa vizuizi,
kila hatua iliyowekewa pingamizi,
kila hatua iliyowekewa pingamizi,
ninaing'oa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
ninaing'oa siku ya leo Katika jina la Yesu.
Ninaiporomosha katika jina la Yesu Kristo.
Ninaiporomosha Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mguu wa right. Ina rekodi bado? Bwana Yesu asifiwe. Mguu wa right. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
mguu wangu huu wa hatua ya baraka,
mguu wangu wa hatua ya baraka,
vita ya kiroho, kutawala na kumiliki,
vita ya kiroho, kutawala na kumiliki,
ninautakasa leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
ninautakasa leo kwa jina la Yesu Na kwa damu ya Yesu.
Baba, ninajiweka huru
Baba, najiweka huru
kuanzia leo, popote nitakapokanyaga,
kuanzia leo, popote nitakapokanyaga,
kwa utukufu wa jina lako, sitatawaliwa.
kwa utukufu wa jina lako, Sitatawaliwa.
Any territorial spirit shall not have dominion upon my life.
Any territorial Shall not have dominion over my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule dada alikuwa aje hata hajapiga.
Bado.
Ah, huyu dada namna gani?
Bado anasongwa.
Amesema hivyo.
Ah, si bado anasongwa tu.
Okay. Wacha asongwe akilete hicho kichwa hapo, tutakifanyia kasongo yeye. Haleluya.
Amen.
Kasongo yeye. Aya, mwachili. Enda chini. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri, shindwe pepo mchafu. Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nataka tuangalie kitabu chetu cha mwisho in the name of Jesus. Kumbukumbu la Torati 28:13. Deuteronomy chapter number 28 verse 13. Bwana Yesu asifiwe. Tumefungua mikono yako, miguu yako. Unajua hapo ndipo Yesu pia aliteswa. Jiulize kwa nini Yesu alivalishwa taji la miiba kwa kichwa. Jiulize kwa nini Yesu alidungwa misumari kwa mikono yote na kwa miguu yote. Walikuwa wanafikiria wanamdhibiti, lakini walishindwa. Vile walishindwa, na huyo Yesu yuko ndani yako leo, na wewe unaondoka ukiwa mshindi. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Deuteronomy 28 verse 13. Hallelujah. Deuteronomy chapter number 28 verse 13. Nataka tuangalilie kitabu hicho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mpatie Yesu makofi mazuri. Tumeangalilia jinsi mikono inahusiana na baraka zako, na tukaangalilia jinsi mikono inahusiana na uhai wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaangalilia jinsi miguu inahusiana na nguvu yako ya kumiliki na kutawala, na tukaangalilia jinsi miguu yako inahusiana na progress yako. Sasa tunaangalilia kichwa ambacho ndicho taji la wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalilia kichwa, na kuna neno linalo connect na vichwa vyetu ambalo linasema tutakuwa vichwa na hatutakuwa mikia. The book of Deuteronomy chapter number 28 verse 13, the Bible tells us that we are supposed to be the heads and not the tail. Weka mkono kwa kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu.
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 Siku ya leo majira haya
Siku ya leo majira haya
nimekubaliana na neno lako
nimekubaliana na neno lako
ya kwamba mimi ni kichwa na mimi sio mkia.
ya kwamba mimi ni kichwa na mimi sio mkia.
Katika ulimwengu wa roho
Katika ulimwengu wa roho
ninajivika taji la wokovu wako.
Ninajivika taji la wokovu wako.
Kuanzia leo mawazo yangu yakatawaliwe na wewe Yesu,
Kuanzia leo mawazo yangu yakatawaliwe na wewe,
nikaondolewe upofu wa kiroho.
Nikaondolewe upofu wa kiroho.
Ninakataa kila pingamizi,
Ninakataa kila pingamizi,
ninakataa kila vizuizi,
Ninakataa kila vizuizi,
ninaondoa kila kizuizi kilichowekwa.
Ninaondoa kila kizuizi kilichowekwa.
Kuanzia leo kichwa changu kimebarikiwa,
Kuanzia leo kichwa changu kimebarikiwa,
kimepakwa mafuta na Bwana.
Kimepakwa mafuta na Bwana.
In the name of Jesus. Mpatie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika kichwa, haleluya, huwa kuna kuwaga na upofu wa kiroho. Haleluya. Hizo ni attacks, upofu wa kiroho au miaka ya mtu kukua ididimizwe. Roho linaweza likatumwa kwako la magonjwa yale ya kukufanya uondoke haraka duniani kupitia nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Lakini hizo zote zimeshindwa kutokana na matamshi yako ya kinabii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I am telling you, nikiwa nimesimama hapa kwa haya madhabahu, ibada hii ya leo inaenda kukufungua na inaenda kuyafungua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama aliyekuroga yuko Nigeria, walitumiwa picha yako, eti walimtumia picha yako, huko kunaenda kuwaka moto kwa hiyo shrine in the name of Jesus. Hata kama yuko Kinshasa, kunaenda kupigwa na kisulisuli cha moto huko katika jina la Yesu. In the name of hallelujah. Mvua wanaimanipulate inaanza. Mama yetu Helen anataka kuchukua vyombo ajaze maji, namwambia hapana, hii sio ile mvua ya kuchota maji, hii ni ile ya manipulation, wachafue anga kidogo, na tukaigeuza na sisi tukaweka jua, kwa sababu Mungu wetu ndiyo mfalme wa wafalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Mpatie Yesu makofi mazuri. Haleluya.